Leo Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa anatembelea kipande hiki kujionea maendeleo ya utekelezaji katika kipande hiki, na kwanza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC anatoa maelezo kwa ufupi kuhusiana na maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki.
Hapa hii ndio station yetu ya Malampaka, lakini basically ndio station ya Simiyu. Na Mheshimiwa Waziri, tumeipa upendeleo mkubwa kidogo. Station yetu kubwa zinafanana fanana na station zingine za mikoa. Ukiangalia station ya Shinyanga au station ya Tabora, ni kwa sababu hii station inawakilisha mikoa miwili, kwa Simiyu yenyewe, lakini wenzetu vile wa Mara watategemea sana hii station. Na ndio maana tunashukuru sana wenzetu wa mkoa kwa maana wanatengeneza barabara ya kuunganisha na ile ya kutoka Mwigumbi. Kwa hiyo kutakuwa na lami hapa,
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
na imani utakuwa unaliunganisha vile na kuna barabara ya kutoka Mwanza. Kwa hapa patakuwa kufikika kwa rahisi sana. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tulislow down kidogo kwa sababu ya mvua ambazo zilizokuwepo, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua ulikuwa waziri wa ujenzi, ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda, ndio station kubwa hizi, na station ya Mwanza ambayo tumeanzia huko. Zingine ni station ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri, utaziona.
Na tukio hapa Malampaka, mtazamaji, eneo ambalo stesheni ya SGR inajengwa, stesheni ambayo itahudumia mkoa huu wa Simiyu pamoja na mkoa wa Mara. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa anaeleza kuhusiana na kile ambacho alichokitoa kwa shirika la Reli Tanzania kwa maana ya maelekezo ya kuhakikisha ya kwamba mapungufu ambayo yamegundulika katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Makutupora basi yanaangaliwa ili yasiweze kurudiwa ama kufanyiwa marekebisho katika kipande hiki cha tano na vipande vingine ambavyo ujenzi wake unaendelea.
Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, yaliyofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hayarejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka hafla. Dodoma same story, na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, Then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Tujipange kuangalia kwamba tumewekeza vizuri na tuhakikisha kila mtu wa huduma anayetaka kuja kufanya biashara hapa tumpe fursa hiyo. Mimi napongeza sana mkuu wa mkoa, naamini bila kusimamia usalama kazi hii tusingalifike hapa.
Pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, waziri wa uchukuzi Makame Mbarawa ameambatana pia na mkuu wa mkoa wa Simiyu ndugu Kenan Kihongosi, ambaye wakati akizungumza hapa mbele ya waziri ameeleza namna ambavyo mkoa wa Simiyu umekuwa ukinufaika na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha tano kinachohusisha mikoa mitatu ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Mwanza, ikiwemo fursa za ajira kwa wazawa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Na mradi huu katika mkoa wetu wa Simiyu, kwanza niwapongeze wakandarasi na timu nzima ambayo inatekeleza mradi huu pamoja na mkurugenzi wa TRC. Mradi huu tumetembelea kwa mara ya kwanza, hii leo ni mara ya pili, na kazi inaenda vizuri. Na wananchi wetu zaidi ya 38 katika mkoa wetu wameweza kuajiriwa na kupata ajira katika mradi huu, kitu ambacho kinawasaidia wao kuweza kuongeza kipato ndani ya familia, lakini kufanya shughuli ambazo zinaingiza fedha. Lakini mkoa wetu wa Simiyu kupitia mradi huu, Mheshimiwa Waziri, unakwenda kukua sasa kiuchumi, kwa sababu reli hii itakapokamilika, maana yake itafungua fursa pana ya kiuchumi, hasa kwa wafanyabiashara kuja kufanya biashara. Wapo watu ambao watakuwa wanashusha na kupakia mizigo, lakini wapo wadau mbalimbali na kampuni nyingi ambazo zitafanya investment kubwa hapa. Kwa hiyo Simiyu itakwenda kufunguka kiuchumi, na hii tunaipongeza serikali na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono mapana, kwa sababu loti hii Dr. Samia yeye ameianza ya awamu hii ambayo inatekelezwa sasa. Hivyo wananchi wa Simiyu tuipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo inafanya.
Na mtazamaji, kama ambavyo unajionea nyuma yangu ni eneo ambalo ujenzi unaendelea, stesheni ya Malampaka, stesheni ambayo itahusisha huduma za mikoa miwili ya Simiyu pamoja na mkoa wa Mara ambao uko jirani tu na mkoa huu. Na kama ambavyo unashuhudia, jengo lenyewe la stesheni limeshafikia mahala pazuri na kazi zingine zikiwa zinaendelea kwa maana ya kazi za umaliziaji. Lakini pia katika kipande hiki kazi za utandikaji wa reli pamoja na ujenzi wa tuta ambayo ndio kazi ya msingi pia zinaendelea, ikiwemo kazi ya usimikaji wa nguzo za umeme.